Hello, hello mpenzi msikilizaji wangu wa Simulizi Arena. Umekaa aje? Wiki yako iliendaje? Basi mimi natumaini uko poa sana. Sio siri nilikukumbuka. Na kama kawaida ni siku nyingine, namshukuru Mungu kwa ajili yangu na yako kwamba leo tena tunaweza kukutana hapa kuendelea na simulizi yetu ya Kisasi cha Usaliti sehemu ya pili. Nikukumbushe kwamba ikiwa haujasubscribe basi subscribe ili upate streams za simulizi zetu. Na kabla tuendelee na sehemu ya pili, nikukumbushe kwamba hii simulizi inapatikana kwa mfumo wa maandishi na sauti pia, na imeandikwa na kusimuliwa na mimi Shani Abedi, mwandishi na msimuliaji wako. Kwa namba za simu utanipata 0744 69 35 25. Hiyo utanipata WhatsApp, lakini pia normal text na normal calls. Ikiwa ndio unaanza, basi kumbuka kwamba hii sehemu ya pili na sehemu yake ya kwanza ambayo pia hauendi kuitafuta mbali, ni hapa hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Mkaribishe huyo wa pembeni yako, mjulishe kwamba ndio tunaanza sehemu ya pili. Na kabla tuanze sehemu ya pili, tujikumbushe kidogo sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia wapi. Sehemu ya kwanza tuliishia Derick ameongea na mkewe, ajaribu kutafuta wakati autengeneze ili wazungumze, kwa sababu wakiendelea kuishi hivyo hivyo kibubububu, kuwekeana mambo rohoni, unajua yani inaanza kuzaa sumu ambayo yani ndio ndoa inavunjika mdogo mdogo. Unajua mambo huwa hayaanzi kuwa makubwa kwanza, jambo kubwa linaanza kuwa kidogo kidogo, yani dalili ya moto ni moshi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano basi ule moshi watafute namna ya kuupoteza kabla moto haujawaka. Kwa hiyo Derick akawa amemtumia mkewe message kumwomba kwamba ataomba kuzungumza na yeye muda mfupi baadaye atakapokuwa amerudi kutoka kazini. Na bila kupoteza muda basi tuendelee na sehemu ya pili. Derick anasema kwamba nilishindwa kuelewa shida ni nini leo, kwa sababu tofauti na siku nyingine leo alichelewa zaidi kurudi nyumbani. Nilipiga sana simu nijue kama kuna shida yoyote, lakini haikupokelewa hata mara moja. Nilianza kuogopa, lakini niliamini kabisa yuko salama. Saa 8 usiku na dakika za mwanzo ndio nilisikia mungurumo wa gari ya kazini kwao nje ya nyumba yetu. Niliwahi mlangoni ili kuona ikiwa anashuka akiwa salama salmini au la. Mke wangu alikuwa poa kabisa yani alikuwa fine. Aliingia ndani akiwa kashika simu mkononi. Ina maana muda wote ambao nampigia simu, natuma message, simu alikuwa nayo. Nilifunga mlango baada ya yeye kuingia na sote kuwa ndani, kisha nikamfuata chumbani. Nilimkuta anamalizia kuvua nguo ili akaoge. Pole sana mke wangu, najua umechoka sana. Shazoea alafu ndo maisha, tufanyaje? Kazi za wenyewe. Okay, ni hivyo tu basi wife, yani hakuna kitu kingine I mean, unataka kuniambia like? Kusema kweli mimi nilitegemea anijulie hali na mimi kwa sababu nimempa pole na anielekeze kwa nini hakuwa akipokea, hivyo tu, hakuna kingine. Akaniambia kumbe kuna nini kingine? Yani kuna kipi kingine di? Ni kama hakupenda swali langu. Ina maana mke wangu hutaki kujua hali yangu wala vile siku imeenda kwangu. Mamangu hutaki? Mungu wangu. Derick, usianze. Usianze please. Kama kuna shida yoyote wewe niambie. So unaanza malalamiko saa hii, unajua nimechoka and wala hakuna haja nianze kujitetea. Yani we mwenyewe kwa macho unaona kwamba nimechoka. So please, hakuna haja ya mikato mikato kuzunguka zunguka. If you have something, just shoot straight, okay? Alikuja juu ghafla, yani utafikiri sijui nimeongea kitu gani cha kumkera. Okay wife, lakini nimekupigia sana simu, ulikuwa uzioni ama? Niliziona ila nilikuwa nina usingizi kinoma, kwa hiyo nikamute nikalala kidogo. Ulikuwa unataka kusema nini mpenzi wangu? Sura, Nilikuwa nataka kusema nini? For real. Nilikuwa nina wasiwasi sana hujui tu. Sio kawaida wewe kurudi mida hii eti. Saa 8 usiku kweli mke wangu? Kazi gani hii inakutesa hivi? Then nimepiga sana simu lakini hazikupokelewa. Napataje amani mke wangu? Okay, got you. Well, as you can see, I'm fine. So stop worrying, okay? I'm good. I'm just fine. I'm safe and sound. 10 toes in one piece, alright? Alafu Derick, mi nikipata tatizo siwezi kosa msaada, ni labda niwe nje na kazini. Lakini so long as nipo kazini, I'm fine. And even if something happens to me, yani msaada lazima utakuwepo, kwa usiwe na hofu. Sawa, kwa hiyo okay. Sikumuelewa alichokimaanisha, yani kwamba nisiwe na hoji na kuhofu akiwa kimya ama ni nini. Lakini nikaamua kupotezea. Kwa hiyo mke wangu uliona text yangu, lakini nilimaanisha ile ya kumwomba tuongee. Yeah, niliona love, lakini I'm too tired my love. Naomba tu tuongee kesho nikirudi kazini, leo nimechoka. Nimechoka sana. Niliishia tu kumtazama kusema ukweli. Hakujali hata kidogo, yani hata kuuliza hayo mazungumzo yatahusu nini, wala hakuuliza. Aliingia kuoga, mimi nikapanda zangu kitandani, maana moyo ulikuwa unaniuma, yani mpaka kifua kinainuka jinsi ninavyohema kwa hasira. Yani nilihisi kudharauliwa. Nilishindwa kuelewa anakuwaje siku hizi. Hii nayo ni dalili nyingine ya kuonyesha kutokujali, lakini pia kutokuheshimu, achilia mbali kutokutilia maanani na kutii. Nikaanza hata kujiuliza kwani mke wangu ananichukuliaje siku hizi? Aliona kuwa nimefua nguo na za kwake zikiwemo, lakini wala hakutaka kushukuru. Yaani ni kama ninavyovifanya ni vidogo mno, kwa hiyo havioni. Na hata kama anaviona, yani wala sio vitu vya kushtua sana, ni mambo ya kawaida, kufua tu. Basi tulilala na usiku ukaisha namna hiyo, na siku mpya kuingia nayo ikawa na kashikashi zake. Kusema ukweli nilihitaji earphone ili niende kazini kunasikiliza mziki utakaonifanya nitulie, nishushe moyo. Natamani nimpigie simu nimwakie, lakini siwezi. Sio kama namuogopa, hapana. Ninamheshimu sana mke wangu, lakini pia natamani tu tunamaliza tofauti zetu kwa kutulia, tukielekezana kwa upole, ili mwisho wa siku yote yawe ni amani, kwa sababu sisi wote ni watu wazima. Ila kwa ninavyoona hili swala litanishinda. Brenda hakuja karibu yangu leo. Alikuwa tu akinirushia macho mara kwa mara bila kusema lolote. Masaa yalikwenda haraka, wala sikuamini kama inaelekea saa 9 alasiri, mimi nikiwa sijatia chochote mdomoni tangu niamke. Brenda ndiye aliyenifungua macho baada ya kuniletea kifuko kimoja cha karanga na Pepsi ambayo ilikuwa nusu ndani ya chupa. Niliendelea kula huku nafanya kazi. Message iliingia kwenye simu yangu, nikadhani ni Brenda, kumbe ni mke wangu Sura. Hi husband, I'm sorry sitakuwepo nyumbani kwa muda wa siku 10. Nasafiri na timu yangu, kuna project tunaenda kuifanya nje ya mji. Stay safe, I love you. Niligana dakika kadhaa nikiikodolea macho ile message. Hasira zikarudi tena, nikataka kumjibu vibaya lakini nikajikaza. Badala yake nikampigia ili nimtakie safari njema. Ile simu inaanza tu kuita akaikata. Nikajipa moyo ni mtandao. Kwa hiyo nikapiga tena, lakini tena ikakatwa ikisindikizwa na can't talk now, I'll call you back. Nilisimama nilipokuwa nimekaa ili nitoke nje nikapigwe upepo kwanza, kwa sababu nilikuwa nahisi kama moyo unajaa moto mwingi wa hasira, kwa hiyo ninaweza nikalipuka. Lakini Brenda akaja mbele yangu na kunipa taarifa fulani kuhusu kazi. Hey, D, bosi amekuja. Sio kawaida bosi wetu kuja hivyo, ni lazima kuna jambo muhimu limemleta na ni lazima ataniita kwa sababu nilikuwa ni moja ya watu muhimu pale kazini. Nilimtizama tu Brenda usoni kwa jicho kali, yani niliona ananipisha njiani basi. Nilimwambia kwa kufoka kidogo. No. Huwezi kwenda ukiwa umefura hasira hivyo na mishipa imekutoka usoni namna hiyo, huwezi kumwendea bosi huko hivyo. Brenda, toka njiani.
Nilimwona mwenye kujipendekeza kuna kuzidi, yani kumchekea kwangu hizo mara mbili tatu ndio analeta mazoea ya kukera sasa. Najua umekasirika Derek na sijui kwa nini. Iko wazi usoni mwako na sio kitu kizuri kukipeleka kwa bosi. Derek, bosi atakuuliza maswali yake ya kukera kama unavyomjua, na kwa hivyo ulivyo ni rahisi wewe kumjibu shit. Utapoteza kazi mshikaji wangu. Kwa hiyo unashauri nini dear Brenda, who seems to know me so much and like to care for everyone and everything? Unanishauri nifanyaje? Nilimkejeli. Endelea kuropoka dear. Maliza hasira zako kwangu kisha ndo mfuate bosi ukiwa na tabasamu usoni. Niko sawa, nipishe nipite. Smile first, Derek. Nilisita huku nikiwa bado nina hasira, lakini Brenda akatabasamu kinafiki na kufanya uso wake unichekeshe. Nikajikuta nimecheka. Sasa tunaongea lugha moja. Haya nenda, aliniambia na kunipisha. Kikao na bosi kilikuwa kirefu kuliko nilivyofikiria, na kweli nilihitajika sana kuwa sawa. Tulipomaliza muda ulikuwa umesogea sogea, nikarudi kuendelea na kazi. Hatimaye tulifunga na safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Leo nitalala peke yangu na ni kitu endelevu kwa muda wa siku 10 kuanzia kesho, kwa sababu ndo nimeshaagwa hata kuwepo nyumbani kwa muda wa siku 10. Nilisubiri hiyo I'll call you back itimie, lakini haikuwa hivyo. Ningempigia ila siwezi kwa sababu najua hatopokea simu zangu. Na hata akipokea itakuwa tu ni kuniambia kwamba amebanwa, kwa hiyo tutaongea kesho, kitu ambacho kitazidi kuniumiza zaidi. Nilijaribu kucheki mpira lakini haukupanda, na kila nilichokifanya kilizidi tu ringo, kwa hiyo nikapata tena muda mwingine wa kuendelea kuwaza na kuumia. Sura hakunipigia ndugu zangu, wala kunitumia ujumbe, hata tu kunijuza alikoenda na ikiwa amefika salama au vipi. Yaani ameondoka, hasemi anaenda wapi na hasemi kama amefika ama la. Hiyo ni dalili kubwa ya mazoea na dharau. Anajua kabisa hata kama nikikasirika atalialia na kusema hizo I'm sorry zake, alafu basi mambo yanakuwa yameisha, tunaendelea na maisha mengine. Haniheshimu wala kujali vya kutosha kunishirikisha mambo yake, wala kutaka ruhusa yangu, wala mtazamo wangu kwenye mambo yake. Yaani hali haikuwa hivi kabla apandishwe cheo huko kazini kwake. Siku hizi amekuwa akifanya mambo kienyeji kienyeji sana. Alikuwa mwanamke bora sana mwenye heshima na adabu kwangu hapo zamani. Tuliishi kirafiki na kwa kuheshimiana, tukipeana uhuru pasipo kuvunja mipaka. Mungu mwema, usingizi alikuja na kunilaza. Maisha yakaendelea huku Brenda akizidi kupata nafasi ya kuwa rafiki yangu. Kama kawaida, mchana ulikuwa mfupi na usiku kuwa mrefu sana kwangu. Usiku ulikuwa mrefu kwa sababu namuwaza sana mke wangu, nafikiria vitu vingi afu mtu hayupo. Sura na mimi tuliendelea kupishana mida ya kutafutana. Niliamua niache kabisa kumsumbua, kisha yeye ndiye awe ananicheki mimi akipata muda. Lakini da, Derek, najua hii situation inakupa wakati mgumu sana. Lakini mimi nakushauri uendelee kuwa mvumilivu mpaka mkeo atakaporejea. Then mkalishe chini ili mweke mambo yenu sawa. Usiruhusu kwa kuumia na upweke vikutoe imani kwenye pendo lenu. Usiache kukumbuka mlikotoka, alinishauri Brenda. Najitahidi sana dear, for real, yani nakaza sana roho kusema ukweli. Lakini Sura amebadilika sana. Tangu nimemgusa mimi nimesahau, na yeye hajawahi zungumzia wala kuonyesha dalili zozote yani za kutamani kushiriki tendo na mimi. Derek, you have to stop. Niache nini? Kufikiria kuhusu seksi. Unateseka na kukuza mambo kwa sababu unaiwaza sana, yani na unaona kama unaonewa isivyo kawaida, that's why. Kwa hiyo jitahidi kumuelewa mkeo, la sivyo utamchiti. We haya. Labda unapatia, lakini sio hilo linalonihangaisha peke yake. Brenda, mimi nataka watoto. Nilioa sio tu kwa ajili ya tendo na kupikiwa, no. Hivyo ninaweza kuvipata popote mbona? Nilimuoa Sura kwa sababu ninampenda na ninataka familia na yeye. Nataka maisha yanayoeleweka na yeye. Sijui ushanisoma? Yes.
And of course huwezi kunikatalia nisiwaze tendo au eti unanihukumu kwa kuliwaza, unaona kama si natenda dhambi or something. Kwa sababu mimi siliwazi kwa mwanamke mwingine bali naliwazia kwa mke wangu. Yaani mimi siwazi sex, nawaza tendo na mke wangu. Na ninaliwaza kwa sababu sijapewa muda mrefu na nilishazoeshwa Brenda. Mazoea yana tabu. Mimi siwezi kupretend nijifanye sijali wakati linanipelekesha eti. Mimi sio mgumu kiasi hicho eti. Kuna kingine hapo zaidi ya kumsubiri? For sure Brenda. Ananiumiza sana huyu mwanamke. Kwa vitu anavyonifanyia siku hizi, ananiweka na kuwa mnyonge sana. Pole Derek, pole sana. Poa, fanya uende home dear. Asante sana kwa kuwepo hapa na kuvumilia malalamiko yangu. Na appreciate sana Brenda. I love you Derek. Najua siwezi kuja kukupata lakini hiyo hainizuii mimi kukusaidia whenever you need me to. So it's cool, it's okay. I know, I know. Alright, see you tomorrow, okay? Okay. Siku 10 zikaisha kama maji na mke wangu kurudi nyumbani. Alifika saa 3 usiku, kwa hiyo mimi nilimkuta nyumbani, aliwahi. Alinichangamkia kwa kunikumbatia na mabusu mazito, utafikiri sio yeye ambaye hakuwa ananipigia mpaka mimi nimpigie. Sikutaka kuanza kutoa malalamiko yangu maana ndio kwanza amerudi. Nilikumisi sana mume wangu. Ehe, tunaagiza chakula gani leo? Tunaagiza chakula gani? Swali lilikuwa la kawaida, lakini sijui kwa nini lilinishangaza. Hata hivyo nikapotezea na kumwambia aagize chochote atakachokipenda yeye. Mimi niliingia chumbani nikajiweka fresh na kutoa uchovu, lakini pia kujishusha na kujitengenezea subra. Alianza kunisimulia mambo yaliyotokea huko huku akicheka kila mara kwa vitu ambavyo mimi wala sikuona kama vinachekesha. Labda kwa sababu nina hasira naye ndio maana naona kama anaongea pumba. Tulikula vizuri na kumaliza, hata vyombo alitoa mwenyewe. Twende basi kulala mke wangu. Yaani nimekumisi mpaka naumwa. Yaani hata cha kuongea kuna kitu natakiwa nikifanye kwanza kabla ya kulala, kwa hiyo wewe tangulia afu nakuja. What? Sura. Please, utafanya kesho wife. Nimekumisi, tunajua. Twende tukalale, twende tukalale. Nikataka kumbusu mdomoni lakini akakwepa. Najua umenimisi mume wangu. Hata mimi nimekumisi sana. Lakini natakiwa niandae ripoti ya project tuliyoifanya my love. Ni ndefu sana so I need as much time as I can get. Na nikisema nilale, I cannot afford that. Kwa hiyo wewe tangulia nitakuja. Okay, naomba basi kidogo tu cha kunituliza wife, then nakuacha ufanye hiyo kazi wakati nakusubiri chumbani. Si ni sawa? Oh, muone kwanza. You have to wait. Nataka niifanye nikiwa fresh minded honey, kwa hiyo itakubidi tu usubiri. Unajua tukianza hayo mambo akili yangu utaichanganya. And please sitochukua masaa mengi, I promise. Sawa, okay. Kumbadilisha mawazo nisingefaulu kwa sababu akishaamua lake basi ndio imeisha hiyo. Nilijisikia vibaya lakini sikuwa na namna zaidi ya kwenda kumsubiri ndani. Nilingoja sana na kila muda kumuita na kumfuata kumbembeleza aje tupumzike, lakini ola. Alipoona namsumbua sana akawa mkali kama kawaida yake na kuamua kuufunga mlango kwa funguo kwa nje ili nisitoke kumfuata. Mimi nilipitiwa usingizi na kuja kushtuka na muona anamalizia kujiandaa ili awahi kazini. Wife, saa ngapi sasa hivi? Nilimuuliza usingizini. Saa 11:17 alfajiri Derek. Mkeo nilipitia usingizi pale pale na hata kuja kunishtua nje nilale ndani. Shingo inaniuma kama nini mwenzako. Washafika hawa nao. Honey, baadaye, love you. Sikujibu kwa sababu hata ningemjibu wala asingesikia kutokana na ule uharaka aliyokuwa nao. Niliendelea kulala kuvuta muda wangu wa kuamka. Leo ndio niligundua kiasi gani nyumba yetu ilivyokuwa chafu. Utando wa buibui ulikuwepo kila kona. Vumbi na nguo chafu za kutosha zikiongezeka na zile alizokuwa amerudi nazo mke wangu kutoka safarini. Lakini mwenzangu wala yote hayo hayaoni. Hashtuki, hajishughulishi.
Niliachana navyo nikaingia kujiandaa na kwenda zangu kazini. Hi, nafurahi kukuona tena leo. Brenda alianza kunichunguza huku akitabasamu na mimi sikuelewa anachojaribu kukifanya. Hey, mbona sizioni? Where are they? Mbona sioni love bites? Uliniambia kwamba jana amerudi. Mbona sioni? Nothing happened, Brenda, so stop whatever you're doing. Unachokitafuta hutakiona. As usual, alikuwa busy and tired, kwa hiyo hakuna kilichotokea jana. Wait, what? Honey, are you being serious? Nothing happened after all that time. Muda wote huo na hakuna kilichotokea. Ila mimi sijui nimefanya nini. Yaani sielewi nipo kwenye ndoa au ni aje. Derek, unatakiwa kuongea naye. Yeah, najua. Leo Derek, ongea naye leo. Sasa si ndo mpaka atake hayo maongezi jamani, nitamlazimisha? Mimi nadhani itakubidi tu umlazimishe. Ukisema uendelee kusubiri ruhusa yake basi sahau kabisa. Okay, nitajaribu nione. Yeah, fanya hivyo. Sasa kichwa kikaanza kulipanga hilo tukio la mazungumzo na kuniletea taswira mbalimbali za vile itakavyokuwa. Nikaanza kujisemesha mwenyewe nikijenga taswira yangu na ya Sura. Mwanamke kanipa uchizi huyu mwenzenu. Muda wote namwaza yeye tu. Alirudi kama kawaida akiwa amechoka sana na kuacha kulalamika. Na hivi tunavyoishi malkia wangu. Tunavyoishi, tunaishije kwani? Si hivi. Si hivi. Kila mtu busy na mambo yake, hakuna kujali sana yanaendelea kwenye maisha ya mwingine, hakuna kukaa pamoja kuzungumza mambo yetu ya msingi wala hakuna faragha. Unaenjoy hivi mke wangu? Ah. Derek, I'm too tired. Yaani nimechoka. I don't care today. Nataka leo tuongee. Nijue kama mwenzangu unapenda hivi tulivyo ama inakuwaje. So tell me. Do you love this? Do you enjoy? Are you enjoying this? Alitulia kwanza akiwaza anijibu nini. Derek, swali lako ni rahisi sana ila sijui ni kujibu nini. Wewe shida yako kubwa haswa ni nini Derek? Labda ukiniambia hiyo shida ndo itakuwa rahisi, nitajua ni kujibu nini. Sura, labda nikukumbushe tena type ya maisha ya ndoa ambayo mimi na wewe tulikuwa tumepanga na tayari tulikuwa tumeshaanza kuishi. Mimi na wewe tulitaka familia na sio nyumba tuishiishi tu basi, hapana. Nilitaka mke kwako na wewe ulitaka mume kwangu. Nimekuwa mume kwako siku zote Sura, lakini wewe unasahau kuwa mke kwangu. He, acha basi. Kwa hiyo mimi ni nani yako? Wewe ni mwanamke niliyemuoa lakini sio mke niliyemtaka. Hivi kwenye roster ya vipaumbele vyako mimi ni namba ngapi mke wangu? Au basi ndoa yetu imeshika nafasi ya ngapi? Najua nafasi ya kwanza ni kazi yako na ya pili sijui, ila I'm sure it's not me. Kwa mimi na ndoa tumeshika nafasi ya ngapi? Ah. Derek, unataka nifanyaje? Ili niwe huyo mke unayemtaka, unataka nifanyaje? Niache kazi niwe housewife ama unatakaje mume wangu? Mimi sijasema hivyo. Kumbe ni nini? Unajaribu kusema nini? Time Sura. Ipe ndoa yetu muda. Nilizoea kujua ratiba zako na wewe kujua zangu. Lakini sasa hivi hakuna hayo. Unafanya tu vitu bila hata kutaka opinion yangu wala kutaka ruhusa yangu. Yaani wewe ukiamua tu kufanya jambo unafanya. Yaani hujali nataka ama sitaki unafanya. Japokuwa siwezi kukukataza usifanye majukumu yako, no. Lakini unanisahau sana wife. Wewe ni kazi, kazi na wewe. Sio maisha hayo ma. Ndiyo maana nakuuliza, unataka niache kazi? Derek, naona unasahau kazi yangu ndio inachangia zaidi kwenye kodi ya hii nyumba. Hiyo hiyo ndio inanunua umeme wa mwezi mzima na kulipia maji. Unasahau eh? Nilitulia kwanza nikimeza hilo tonge la moto alilonimezesha. Hata yeye aligundua kama amenigusa pabaya. Derek, I'm sorry my love. Usinielewe vibaya please. Derek, najaribu tu kukuambia kwamba sifanye makusudi kuchoka love. Yaani usije Usiku mwema mke wangu. No, honey, no, nisikilize kwanza basi. Hapana Sura, nafikiri inatosha kwa leo. Nimekuelewa mke wangu. Na mpaka kufikia hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa sehemu yetu ya pili ya Kisasi cha Usaliti. Mambo yamezidi kupamba moto. Tunaona huku Derick yupo kikaangoni. Ndoa inamuendesha. Mke atamtoa roho, atamfanya awe chizi. Tumshauri Sura afanyaje? Yaani na Derick pia afanyaje? Wewe ungekuwa ni Derick, ungefanyaje? Yaani hii ni changamoto ambayo inawakumba wengi. Sio tu kwenye ndoa, haya mambo yapo mpaka kwenye mahusiano ya kawaida. Achia maoni yako hapo chini. Mpaka kufikia hapo, mimi nikutakia usikilizaji mwema wa sehemu zinazofuata za simulizi hii. Lakini pia subscribe kama hujafanya hivyo bado, ili kwamba inapokuja kipande cha tatu unakuwa wa kwanza kupata notification kwenye simu yako na kurahisishia wewe kuenda sawa na mimi. Basi nikutakia wakati mwema na mpaka wakati mwingine tutakutana hapa hapa, mimi na wewe mwanafamilia mwenzangu wa Simulizi Arena. Ciao.